Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitumie nafasi sasa kutoa salamu fupi za mkoa wetu wa Kagera. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, familia zilizofikwa na msiba huu mkubwa, ndugu waombolezaji wenzangu na wananchi wote, kikosi cha uokozi na wananchi wote wenye mapenzi mema. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ajali hii imetufika na imetokea hapa Bukoba, Kagera, lakini imeleta pia madhara kwa wananchi. Ndugu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu, naomba pia nitumie nafasi hii kutoa taarifa sahihi kwa kile kilichotokea kwa ajali ya ndege ya jana. Ndege ile ilikuwa ina abiria 40, ilikuwa ina watu 43. Katika 43, 39 ni wasafiri, wawili ni wahudumu na wawili, mmoja ni rubani na mwingine ni msaidizi wake, na jumla inakuwa idadi ya 43. Mheshimiwa Waziri Mkuu, waliofariki katika ajali ile ni 19 na ndio ambao miili yao utapata muda wa kuaga na kuongoza waombolezaji wote. Na waliookolewa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba hapa niweke data vizuri. Waliookolewa katika ajali waliokuwa wasafiri ni 24 na sio 26 kama ambavyo tuliripoti jana. Sasa idadi ya 26 imetoka wapi? Kijana mmoja aliyejitupa ndani ya maji na ndiye aliyechukua ile kasia na kuufungua ule mlango, kwa bahati mbaya na yeye aliumia, akazirai na wenzake wakamuokoa, na katika kumuokoa alipofika hospitali walimjumlisha kuwa ni watu ambao walikuwa ni wasafiri ndani ya ndege. Na kijana huyu anaendelea vizuri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tunamshukuru Mungu sana kwa kazi kubwa aliyoifanya. Wewe umefika hospitali, lakini pia Mheshimiwa Profesa Mbarawa amefika hospitali na mmetoa mkono wa pole. Kijana yule na sisi katika serikali yetu ya mkoa wa Kagera, na sisi tutaona namna gani tumpongeze zaidi. Wapo wengi, lakini kwa ujasiri mkubwa aliyoufanya. Na katika hili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nikuombe hapa kwamba huko katika mfuko wa maafa tutaomba pia hela kidogo, ili hawa wavuvi wanaofanya kazi katika ziwa hili wapate mafunzo ya uokozi. Wakipata wao mafunzo ya uokozi, na yule kijana yuko hapa, hebu njoo hapa kijana. Huyu kijana huyu ndiye aliyesababisha watu 26 kutoka, watu wale 24. Ndugu zangu, ajali za ndege nazozisikiaga mimi duniani kote hazijawahi ponya mtu kienyeji. Kwa hiyo kijana huyu leo nitakupa na mimi milioni 1 ili ufanye kazi vizuri. Kwanza katibu wangu, leta milioni 1 hapa nimpe sasa hivi huyu. Na hii milioni 1 najidai tu hapa, lakini kwa kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni wewe ndio uliyenielekeza nimpe hii milioni 1, haitoki mfukoni kwangu. Makofi kwa Waziri Mkuu, japokuwa tunaomboleza kwa moyo mkubwa ambao ameufanya. Mambo ya ahadi ahadi hatutaki, achukue hapa hapa na ole wenu mwanze kumzongazonga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi ulionituma kwamba nimkabidhi kijana huyu, na mkabidhi, na kwamba siwezi kuwa tapeli mbele yako, na mkabidhi kama ulivyoniagiza. Chukua milioni 1 hii. Kijana huyu amefanya kazi kubwa, nashukuru, naomba ukakae.
Kama kudra ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kijana huyu tulivyomuuliza anasema hajawahi hata kuwa karibu na ndege, lakini kilichotokea ni nguvu ya Mwenyezi Mungu katika kuhakikisha wenzetu hata hao wachache wanaokolewa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wapendwa waliopoteza maisha hawakujua kama wangefariki jana, lakini kwa hakika wamefariki kishujaa. Familia zilikuwa na matumaini na ndugu zao, lakini baadaye wakapata taarifa ya kuwa familia baadhi yao wamepoteza maisha. Mungu uwe faraja kwetu, maana peke yetu hatuwezi. Katika kitabu cha Zaburi 73:26 inasema, hata nikikosa nguvu mwilini na rohoni, wewe Mungu u mwamba wangu, riziki yangu kuu ni wewe milele na milele. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kujifariji ya kwamba sisi sote ni watu wa kufa. Ajali kama hizi zikitokea, tusiungane na wale wachache wanaoeleza maneno ya ajabu ajabu. Mimi tangu nakuwa na umri huu nilionao, sijawahi kuiona ndege ikiwa inatumbukia kwenye maji hapa kwetu Tanzania. Na hata ninyi wenzetu ambao pia ni watu wazima, inawezekana pia wengine kama mimi hamjawahi kushuhudia. Lakini ajali za kwenye barabara zinaua sana. Lakini hii ya kwenye ndege na yenyewe naomba tuichukue kwamba nacho au nayo ni ajali kama ambavyo zinatokea mahali pengine. Tusilitumie tukio hili kisiasa, maana tayari tumekushapoteza wenzetu, na tuungane nao ili Mwenyezi Mungu aweze kuzipokea roho za marehemu huko mbinguni.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote mlioko meza kuu, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, ndugu waombolezaji wenzangu, wananchi wote tulioko hapa na wale ambao mnafuatilia kupitia vyombo vya habari. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema na rehema zake, lakini vile vile nitumie nafasi hii niungane na waombolezaji wenzangu wote tulioko hapa kupeana pole sote kwa msiba huu mkubwa uliolipata taifa letu la kuondokewa na wapendwa wetu kwenye ajali ya ndege ambayo tuliipata ajali hii jana hapa Bukoba mkoa wa Kagera. Nitumie nafasi hii kuwapa pole sana wafiwa, familia za wapendwa wetu. Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu na wote katika dini zetu tunaamini kwamba kila jambo tuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niungane na waombolezaji wote kuwaombea roho za marehemu, Mwenyezi Mungu aziweke mahala pema peponi. Lakini vile vile tuendelee kuwaombea ndugu zetu majeruhi ili Mwenyezi Mungu azidi kuimarisha afya zao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama kwa namna ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama walivyoshirikiana na wavuvi pamoja na wananchi wa mkoa wetu wa Kagera katika kuokoa ndugu zetu ambao bila jitihada hii kubwa lakini yenye ushirikiano mkubwa ya wananchi wetu pengine tungekuwa tunasema mambo mengine, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ulisimamia zoezi hili la uokoaji pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wavuvi pamoja na wananchi, tunawashukuru sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, viongozi wote mliokaa meza kuu, ndugu zangu waombolezaji, wananchi wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kristu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni siku chache tu, takriban kama wiki tatu tulikutana hapa kwa wingi mkubwa zaidi ya huu, tukiwa tuna furaha na nderemo na vifijo, lakini tukiwa tunaomboleza Kwa kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa, lakini na kuzima mwenge. Lile tukio pamoja na kwamba lilikuwa ni la msiba, lakini ilikuwa lina faraja na furaha ndani yake kwa sababu ya shamla shamla na mambo yaliyokuwepo. Lakini leo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakutana hapa tukiwa wanyonge, wenye majonzi, tukiwa tumekuja kuwasindikiza ndugu zetu na kuwapa faraja wale waliofiwa. Mimi niungane pamoja na viongozi waliotangulia kutoa pole kwa wafiwa wote, lakini pia kuwatakia kupona kwa haraka wale ambao walipata majeraha katika ajali iliyotokea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mimi pia nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa salamu zake alizotupatia sisi wana Bukoba, wana Kagera na Watanzania, lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa jitihada zake, lakini wewe pamoja na viongozi wengine wa kitaifa wakiwemo wa vyombo vya ulinzi na usalama, lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wale wote alioshirikiana nao. Nipende kuwashukuru sana wote. Lakini kipekee kabisa Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitoe pole kwa niaba ya wana Bukoba, wana Kagera, waheshimiwa wabunge wenzangu, kwa wote waliofikwa na msiba huu. Msiba huu sio wa Bukoba na sio wa Kagera, ni wa taifa. Kwa sababu ndege hii ilipokuwa inatoka Dar es Salaam inakuja Bukoba, safari ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo nitoe pole kwa wote waliofikwa na tatizo hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameyasema mawili ambayo nilitaka kuyasema kama ningepata nafasi. Na sasa nisijazie sana huko. Moja, nilitaka niombe kama taratibu zinaruhusu basi shughuli za ndege katika uwanja wetu ziendelee. Ameshalizungumza tayari na tumeshamuomba Mheshimiwa Waziri atoe ufafanuzi. Lakini la pili, amegusia kuhusu kijana mwenzetu Majaliwa, lakini na ile jamii yote ya pale amelisema tayari. Lakini naomba niongezee kidogo Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi watu wa Bukoba na Kagera tunayo tamaduni na utaratibu wa kuwashukuru watu wanaofanya mambo mema tena kwa ujamaa. Ndugu zangu wanakumbuka siku sio nyingi, mama yetu mmoja mkunga wa jaja anaitwa Bile Okadia aliwasaidia akina mama wajawazito kujifungua nje ya kituo cha afya, na sisi kama wana Bukoba tulimchangia na kuweza kumjengea nyumba ya kuishi na kumtoa kwenye hali duni aliyokuwa nayo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi binafsi kama mwakilishi wa wananchi wa Bukoba mjini nimeanzisha tayari utaratibu ambao ni wa ndani lakini nitautoa nje wa kuhakikisha wale wenzetu waliofanya ile kazi pale wanabustiwa katika shughuli zao za kila siku kwenye eneo lao la shughuli za uvuvi, pamoja na kuwashika mkono kama ambavyo utafanya kwenye maeneo mengine. Nitaomba shughuli hiyo itakapokuwa imeanza, basi wana Bukoba kama kawaida yetu tushirikiane, tuone tunavyoweza kufanya kuwabusti wale wenzetu pale. Kwa ndugu yangu Majaliwa, mimi ninayo shilingi 300,000 ya kumshika mkononi na naomba nitakapotoka hapa nitampatia. Lakini pia niombe uongozi wa mkoa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, uwatembelee wale ndugu zetu wavuvi, pamoja na kuwawekea mazingira ya kujua namna ya kujiokoa, lakini bado wanazo changamoto katika shughuli zao za kibiashara za uvuvi, waweze kuzizungumza na kuweza kuzitatua ili waendelee kuwa na moyo wa kujitolea katika mambo kama yanapotokea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya wenzangu natoa shukrani kwako na naomba utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais za shukrani kwa kutupenda sana sisi na kutupa faraja katika wakati huu mgumu, na Mwenyezi Mungu atubariki sisi wote. Bwana alitoa na Bwana ametoa. Roho za marehemu ziwekwe mahali pema peponi. Amina.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, waandishi wa habari walikuwa wananiuliza uliza, umetoa ufafanuzi kuhusu yule mmoja kijana. Je, huyo mwingine aliyeongeza idadi ni nani? Ufafanuzi halisi ni kwamba huyo mmoja alikuwa ni mtumishi wa uwanja wa ndege wa Bukoba na ambaye baada ya tukio alipata mshtuko, na kwa mantiki hiyo wenzetu wa huduma ya kwanza wakamchukua kumpeleka hospitali. Alipofikishwa hospitali, madaktari wetu naye wakamjumlisha kwamba alikuwa ni msafiri, lakini kumbe yeye hakuwa msafiri. Kwa mantiki hiyo, yeye pamoja na kijana huyu wote wanaendelea vizuri, tayari wanajumuika na wale 24 waliokuwa wasafiri, kwamba wote wako hai vizuri.
Ndugu wananchi na waombolezaji, taifa letu lilipatwa na mshtuko kwa taarifa ghafla iliyotolewa kuhusu ajali ya ndege ya aina ATR 42-500 ya kampuni ya ndege ya Precision yenye alama ya usajili ya 5H mkwaju PWF iliyotokea mnamo saa 2:45 asubuhi siku ya tarehe 6 mwezi huu wa 11 wakati ikijaribu kutua katika kiwanja cha ndege hapa Bukoba. Ndege hii iliyopata ajali Na kuanguka majini katika ziwa Victoria umbali wa takriban mita 500 kufikia mwanzo wa barabara ya kutua ndege. Iliondoka Dar es Salaam saa 12:10 asubuhi kwa safari ya kuelekea Mwanza kupitia hapa Bukoba, ikiwa imebeba abiria 43 ikiwa imebeba watu 43 wakiwemo abiria 39, marubani wawili na wahudumu wawili. Ndugu wananchi na waombolezaji wote, kama ambavyo Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, mbunge, waziri wa ujenzi na uchukuzi, alivyotoa taarifa ya awali kwenu kwamba hali ya hewa katika uwanja wa ndege wa Bukoba, wana Kagera tunafahamu, inayo tabia kubadilika badilika, na wakati alipokuwa anakuja saa 2 hali ya hewa ilibadilika, na wakati rubani akiwa katika hatua za mwisho kutua, haya yakajitokeza. Wakati ajali hiyo inatokea, kulikuwa na mvua kidogo na radi kidogo, ukungu kidogo na mkandamizo kama ambavyo Mheshimiwa Waziri alivyosema wa kwenda chini, downdraft ambao ametaja, inakuwa ni moja kati ya changamoto ambazo zipo kwenye eneo letu. Ndugu wananchi na waombolezaji wote, taarifa za uokoaji zinaonyesha kuwa watu waliookolewa ni wale 26, wakiwemo abiria 22 na wahudumu wa ndege wawili na watu wawili waliopoteza maisha. Waliopoteza maisha ni wale 19, wakiwemo abiria 17 na marubani wawili. Aidha, wananchi wawili waliokuwa sehemu ya uokoaji walipata madhara na waliokolewa na kufikishwa hospitalini ambako na wao wanaendelea vizuri, na hao ndio wanaohesabiwa kwenye kundi la watu 26 waliookolewa. Ndugu wananchi na waombolezaji wote, tukio la ajali la dharura na mara baada ya kutokea, hatua zifuatazo zimechukuliwa. Ya kwanza, tumefanya kazi ya kuratibu shughuli za kuondoa majeruhi. Lakini la pili, kushirikiana na wananchi kuwaokoa ndugu zetu na kuwakimbiza hospitali ili wakapate matibabu. Tatu, kusimamia na kutoa huduma za haraka za matibabu kwa hao majeruhi. Nne, kukamilisha taratibu za kutambua miili ya baadhi ya abiria waliotangulia mbele za haki. Lakini tano, kuwasitiri waliotangulia mbele za haki. Sita, kutoa taarifa kwa umma. Saba, serikali kuleta wataalamu wa uchunguzi wa awali ambao tayari wako kwenye eneo la tukio kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa chanzo cha ajali hizo kuweza kubaini. Ndugu wananchi, naomba kwa sasa timu ya wataalamu inaendelea. Hivyo ni wasihi wananchi utulivu mpaka hapo timu hii itakapokamilisha na kutoa taarifa kwa umma wakati wa uchunguzi utakapokamilika. Ndugu wananchi na waombolezaji wote, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anaendelea kufuatilia tukio hili, tukiwa hapa wakati mkuu wa mkoa anaongea na kutoa shukrani na pongezi ambazo sote kwa kweli tunaungana naye. Mheshimiwa Rais ametufikia kwa simu hapa na kwamba lile tendo alilofanya mkuu wa mkoa la kijana yule aliyeona ndege kwa mara ya kwanza ikitua na akaamua kwenda pale na kufungua ule mlango kwa ujasiri wake huo, Mheshimiwa Rais ameagiza akabidhiwe kwa waziri wa mambo ya ndani, naye pia atafutiwe nafasi kwenye jeshi la uokozi ili kijana huyu apate mafunzo zaidi ya ujasiri wake huo, aingie kwenye jeshi hilo hilo ambalo linahitaji ujasiri kama alioonyesha kwa kijana wetu. Ndugu wana Kagera, Kama ambavyo ameonyesha kufurahi, nasi pia jukwaa kuu hapa tumefurahishwa sana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na mimi kama mtendaji mkuu naendelea kumsisitiza Waziri wa Mambo ya Ndani baada ya tukio hili akutane na kijana, apate taratibu zake, achukue anwani zake na tushuhudie akienda kwenye jeshi la uokozi mara moja. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake na nimhakikishie kwamba maagizo hayo tutayasimamia kwa ukaribu. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameelekeza mazishi ya wahanga wote yatagharimiwa na serikali. Hivyo wakuu wa mikoa katika maeneo husika wasimamie kikamilifu mazishi ya waliotangulia mbele za haki. Aidha, kamati za usimamizi wa maafa katika ngazi ya mkoa na halmashauri ambazo wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ndio wenye viti, zilizoanzishwa kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa maafa ya mwaka 2022 zitaendelea kuimarishwa ili ziweze kuchukua hatua kwa haraka maafa yatakapotokea katika maeneo yao.
Sisi kama shirika la ndege la Precision Air tumesema tutashiriki katika hali na mali, na tuko hapa kuhakikisha kwamba miili yote watatueleza. Kwa hiyo tuko hapa ili